Sana Bwana Spika pamoja na wabunge wote. Mimi kuna jambo moja, Mr. Speaker, limenigusa sana. Kwa majina ni Victor Solomon. Jambo ambalo limenigusa ni hii story au msichana mwenye alipata mimba na Kiptum. Swali la kwanza ambalo tunafaa kujiuliza kabla tuseme neno jambo lolote, huyu judge mwenye aliamua kutupa hii kesi mbali, yeye alitumia criteria gani akajua ya kuwa Kiptum hakuhusika na huyu msichana kwa njia yoyote? The judge, you must come out and say it publicly the criteria you used ili ujue kuwa Kiptum hakumzalisha huyu msichana, ama jina lake pekee ndo lilimbetray. I know there are times when judges say your name has betrayed you. The very time this very judge said, heard the name of this lady, Auma, akasema, "Oh, your name is Auma." The name betrayed her. And we judge, lazima utatuambia mbona hukumpatia muda wa kujieleza? Mbona ukatupilia kesi mbali? Ama siku hizi kesi ikitajwa tu hivi hivi mara moja ishatupwa mbali? Hii ni ujinga wa kesi, na hii inatuambia ya kuwa wanyonge hawana haki hii Kenya. The very way this girl was denied her right. Hii ni ujinga wa kiasi gani?
Ya hali ya juu.
Hii ni ujinga wa hali ya juu, as a colleague have said. Lazima atuambie alitumia criteria gani kujua huyu msichana hakupatiwa mimba na Kiptum. Kama sura yenyewe ni ya Kiptum, miguu yenyewe ni ya Kiptum, masikio ni ya Kiptum, unakuja kutuambia yeye hakuzalia, hakumzalisha.
Kala ni ya wiu.
Ujinga sana, ujinga wa hali ya juu. And the judge, you must come out clear, utuambie, lazima utatuambia, ama jina lake limembetray. If this is the very reason as to why you say your name has betrayed you, my brothers from Nyanza region, it has come out clear that at times our names betray us. The very time the judge read Auma, "Oh, your name has betrayed." Angekuwa Njeri, angekuwa mwingine, kesi lingeanzishwa. But for the sake of Auma, ishatupwa mbali. Tutamenyana na wewe jaji.
Wadagi.
Asante sana.